Uwezo wako wa kununua unaamriwa na uwezo wako wa kuuza. Yule mtu ambaye anauza sana atapata faida sana. Akipata faida sana atapata cha kununulia kingi. Anapopata cha kununulia kingi, uwezo wake wa kupurchase, uwezo wake wa kununua unaongezeka. Sasa unaweza ukachukua hiyo 200 ambayo uko nayo ukaiingiza kwenye biashara. Maana yake ni kwamba ukaenda ukanunua kitu sio kwa nia ya kutumia, unaenda kununua kitu kwa nia ya kukiuza. Let's say unaenda kununua chungwa kwa shilingi 100, unabakiwa na shilingi 100 kama kilinda mfuko. Unaponunua ile chungwa la shilingi 100, unaenda kwenye soko la wateja ambao wanaweza wakanunua chungwa kwa shilingi 500. Lile chungwa ukiliuza kwa shilingi 500, maana yake wewe unatoka kwenye kile kiwango ulichokuwa nacho mwanzo cha kununua shilingi 200 mpaka sasa unakuwa una shilingi 500 ambayo umeipata kwenye kutrade chungwa, na unakuwa na ile 100 ambayo uliweka kama deposit. Kwa ujumla unakuwa na shilingi 600. Sasa kama mwanzo ulinunua chungwa moja kwa shilingi 100, sasa hivi uwezo wako wa kununua unakuwa umeongezeka. Hutonunua tena chungwa moja, unaweza ukanunua hata machungwa matano, kwa sababu uwezo wako wa kununua umeongezeka. Na umeongezwa na nini? Umeongezwa na uwezo wako wa kuuza. Kwa hiyo tutakubaliana.